Bwana mtazamaji wa Mshindo TV, tupo katika ofisi ya mkuu wa wilaya wa mjini hapa Zanzibar, DC Msaraka, na tupo hapa kwa lengo moja tu. Amekuja kukabidhiwa tisheti ya Zanzibar Music and Showcase ambayo yupo pamoja na CEO Mheshimiwa Diwani wa wadi ya Kwahani Mheshimiwa Laki, lakini pia ameambatana na timu nzima ambayo inatoka pale Lucky wa Promise Foundation. Mimi nikwambie tu karibu tupate kuona nini kitaendelea humu ndani.
Yaani sasa hivi tunaibuka kivingine.
Sahihi kabisa.
Yaani sasa hivi tunakuja kivingine.
Kwa jina naitwa Mohamed Abdalla Laki, mkurugenzi wa Arts Like a Promise Foundation. Kwanza imegawika mfumo miwili. Ipo kama group ya wasanii, lakini ipo kama foundation kwa ajili ya kuendeleza shughuli za sanaa na shughuli za kiserikali kwa ujumla. Ndio maana imezaa mtoto anaitwa Zanzibar Music Showcase kwa ajili ya kuendeleza juhudi zinazofanywa na viongozi wetu wa taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini vile vile kuwaendeleza wasanii ambao wanaochipukia, na ndio maana imekuja na mtoto wake Zanzibar Music Showcase ikiwa na malengo mawili makuu. Kwanza, kuwaunga mkono viongozi wetu na kuyaenesha yale maendeleo na dhamira za viongozi wetu wanataka kuyafanya. Lakini la pili, kutakuwa na tamasha la wazi la wasanii wanaochipukia ambao watakaimba live katika viwanja vya Kijangwani pale, niseme kwamba mkabala na Kariakoo, siku ya tuseme kwamba mwezi wa 10. Lini mtaambiwa, lakini itakuwa ni mwezi wa 10.
Isa Said Chiwile, mkurugenzi msaidizi wa Art Like ama mkurugenzi mtendaji la Art Like a Promise Foundation. Leo tulikuja kwa mkuu wa wilaya hapa na kilichotuleta hapa ni katika arrangement ya maandalizi ya kitu kikubwa ambacho kinakuja, inaitwa Zanzibar Music Showcase ambayo itakuwa inahusisha vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachofanya ni kujaribu kuwakutana na wadau, kuwapa wazo letu ambalo tuko nalo na ile theme nzima ya kile ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo ndio leo tumekuja kwa mkuu wa wilaya, lakini tunaendelea kukutana na viongozi mbalimbali pia. Baada ya kukamilika hilo, tutaitisha press, waandishi wote wa habari tutawakaribisha pale kwa ajili ya kuja kujua sasa nini Zanzibar Music Showcase inakwenda kukifanya kwenye sanaa ya Zanzibar. Tumegusa music, by the way tutakuwa tuna vitu vingine vingi pia ambavyo vitakuwa vinahusika ndani yake. Zanzibar we must to get ready, kukaa tayari kwa ajili ya kitu kikubwa ambacho kitakuja ku happen. Kwa hiyo wafuatilie, tuna mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram Zanzibar Music Showcase. Tutakuwa tunaweka update mbalimbali, lakini siku ya press sasa ndo tutakuja kuifungua hiyo Zanzibar Music Showcase yenyewe. Lakini kwa sasa naweza kufollow page yetu ya Instagram, kutakuwa kuna update ndogo ndogo ambazo unaona kama hivi tumekuja kwa mkuu wa wilaya, kesho kutwa pengine utaenda kwa mkuu wa wilaya mwingine, kwa mkuu wa mkoa, kwa nani, kwa nani, kwa nani, watakuwa wanaona tunaenda kujitambulisha, viongozi wetu wajue. Baadaye sasa kwenye press ndio tutakuja kuwapa wananchi. Kwa hiyo wakae tayari, jambo zito linakuja.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.